Mpendwa msikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya Jumatatu, mwanzo wa wiki katika mwezi wetu huu wa tano. Mungu wetu asifiwe. Ninaamini ya kwamba uko pembeni ya redio yako na unapenda kuendelea kujifunza. Biblia imetuagiza kuwafanya watu kuwa wanafunzi, na hii ndio lengo la kujifunza katika kipindi chetu hiki cha Saa ya Wokovu ni Sasa, kutengeneza wanafunzi ambao tuliagizwa katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20, na kuwafanya kuwa wanafunzi. Ubarikiwe wewe ambaye umechagua kuwa mwanafunzi, na mimi ni mwanafunzi pamoja na wewe, tukimhitaji sana Roho Mtakatifu atufundishe katika darasa letu hili la Saa ya Wokovu ni Sasa. Mpendwa msikilizaji, tumekuwa tukijifunza kwa faida ya wale wasikilizaji wapya, tumekuwa tukijifunza uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Na tumeangalia sana juu ya maombi, mavuno tumeangalia sana. Mavuno ni kuvua nafsi, kuvua roho, kuzileta roho zinazoteseka, zinazoangamia kwenye dhambi, kuzileta kwa Kristo. Kusudi la Mungu kumtuma mwanaye mpendwa Yesu Kristo hapa duniani ni ili awaokoe. Biblia inasema kwa sababu mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akiondoka katika dunia hii, kazi hii ya kuvua nafsi aliwakabidhi wanafunzi. Na alisema na wale watakaomwamini kwa neno la hao mitume, aliwakabidhi kazi hii ya kuvua nafsi. Na kazi hii hatutaiacha mpaka Kristo atakaporudi mawinguni kulichukua kanisa lake. Ni kazi endelevu. Kwa hiyo habari ya mavuno kila mmoja anajua ya kwamba ni wajibu wa kila mtu aliyeokoka. Biblia inasema enendeni ulimwenguni pote mkaihubiri Injili. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Ni agizo kuu. Kwa hiyo kazi kubwa tunayoifanya ni kumfanya kila Mkristo kuwa Mkristo wa agizo kuu. Yaani Mkristo ambaye anatekeleza agizo hili kwa matendo, ambaye haridhiki mpaka ameleta mtu mmoja kwa Kristo. Biblia inasema tumeagizwa twende tukazae matunda na matunda yetu yapate kukaa. Hakuna jinsi tunaweza tukamhubiri mtu akamjia Yesu alafu akadumu katika wokovu ikiwa hatutamfundisha. Kwa hiyo tunaangalia uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno, uhusiano uliopo kati ya maombi na kuvua nafsi. Tumeangalia umuhimu wa maombi, ya kwamba maombi ni kila kitu. Pasipo maombi haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo maombi haiwezekani kufanya mapenzi ya Mungu. Pasipo maombi haiwezekani kuvua nafsi. Na tukasema maombi ni muhimu sana katika mavuno kwa sababu kuvua nafsi ni mnyang'anyano. Unamnyang'anya ibilisi mateka. Na si rahisi kumnyang'anya ibilisi mtu ambaye yuko katika himaya yake, yuko katika milki yake kirahisi. Ni lazima uombe, umfunge kwanza ibilisi, uharibu kazi zake ili uweze kumfungua yule mtu aliyefungwa na hatimaye umlete kwa Kristo. Kwa hiyo tukasema maombi ni ya muhimu sana. Na kama ni ya muhimu sana, ni lazima kila mmoja aombe. Na tukasema kwa nini maombi ni ya muhimu? Maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Katika Waefeso 6 mstari wa 12 mpaka wa 18, unaona katika ule mstari wa 18 Paulo anaandika anasema, kwa sala zote na maombi mkiomba kila wakati katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maombi ni silaha ya kumpiga shetani, lakini ya kuzipinga kazi za Ibilisi na pia kuharibu kazi za Ibilisi. Ili tumpinge shetani ni lazima tumpinge kwa maombi. Kwa hiyo maombi yanaleta uhusiano mkubwa kati yetu na Mungu, lakini maombi yanatuwezesha kuzifanya kazi za Mungu. So maombi ni muhimu. Lakini tukasema ili tuweze kuomba maombi yenye uhakika wa kujibiwa ni lazima tuombe katika Roho Mtakatifu. Ni lazima tuombe katika Roho Mtakatifu. Na ndipo tukaanza kuangalia nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi. Tukasimama na andiko letu la Warumi 8 mstari wa 26 na wa 27. Tukasema Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Lakini tukasema kama Roho Mtakatifu ndiye kila kitu katika maombi, yeye ndiye anayetusaidia, yeye ndiye anayetushauri, yeye ndiye anayetuongoza kwamba muda huu wafaa kwa maombi. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Na kipindi kilichotangulia tulikuwa tunamwangalia huyu Roho Mtakatifu ni nani, na tuliangalia kwa upana sana na kwa urefu sana. Ninataka nifanye summary Roho Mtakatifu ni nani, alafu nikupe nafasi wewe ambaye una maswali mengi juu ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wananiambia wanaombewa Roho Mtakatifu na hawajazwi, wafanye nini? Hawajazwi, wafanye nini? Kuna watu wanasema niliombewa nikanena tu ta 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 na sikuwahi kuendelea kunena. Sikuwahi kuendelea kunena. Kwa hiyo niko hapa kujibu maswali yenu yote yanayohusu Roho Mtakatifu na changamoto zenu zote mnazokutana nazo katika Roho Mtakatifu. Changamoto zote mnazokutana nazo katika maombi, katika maombi, katika maombi. Lakini haraka haraka ninataka nirudie tumwangalie huyu Roho Mtakatifu ni nani. Yesu alipokuwa anaondoka duniani aliwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia sintawaacha yatima. Yohana 14 mstari wa 18.
Yohana 14:18. Biblia inatuambia kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Endelea.
Mstari wa 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona.
Ndiyo.
Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Mstari wa 21, aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Okay. Yesu aliwaambia wanafunzi wake hatawaacha yatima. Na akasema naja kwenu. Sasa alikuwa anakujaje na wakati huo alikuwa anawaaga kwamba anaondoka? Alisema nitawapa msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi hata milele. Atakaa nanyi hata milele. Kwa hiyo Yesu aliwaahidi wanafunzi wake ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja baada ya yeye kuondoka, na yeye Roho Mtakatifu atakuwa anakaa ndani yetu. Na hii ndiyo maana ya kusema ya kwamba hata waacha yatima, hata waacha yatima. Tukaangalia kwamba huyu yatima ni mtu wa namna gani, kwa sababu kama utakosa msaidizi, utakosa mshauri, utakosa kiongozi, utakosa huyu mtu wa muhimu sana katika maisha yetu, basi wewe ni yatima. Ukipata shida huna mahali pa kukimbilia. Ingawa bado tatizo liko pale pale kwamba watu wanashindwa kumshirikisha Roho Mtakatifu mahitaji yao na mambo yao, wanaenda kutafuta ushauri kwa mtu mwingine. Wakati Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mshauri, Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Watu wanamwacha huyu kiongozi, wanamwacha huyu mshauri, wanamwacha huyu msaidizi, wanaenda kutafuta usaidizi kwa mtu mwingine. Na Roho Mtakatifu ni mpole, ni mnyenyekevu mno, hashindani na mtu. Ukimdharau yeye anakaa kimya, wala hajishughulishi. Anakuacha. Siku utakapomhitaji ndipo utashangaa kwamba yuko hapo kutusaidia. Kwa hiyo Yesu aliwaahidi wanafunzi wake kwamba atamwomba Baba na Baba atawapa Roho Mtakatifu. Yohana 14 mstari wa 15 mpaka wa 17.
Yohana 14:15 mpaka 17. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Huyu Roho Mtakatifu anakaa nasi hata milele. Biblia inasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Lakini ninyi ambao mmempenda Yesu mkazishika amri zake, anasema ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mpendwa msikilizaji, ninataka nijibu swali la kwamba unaombewa hupokei. Kwanza ninaomba ujikague. Je, unampenda Mungu? Kama unampenda ni ndio, na kama unampenda, je, unazishika amri zake? Unazishika amri zake? Nilisema kipindi kilichopita kwamba anayejaza watu Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Na Yesu anaijua mioyo yetu, anajua mawazo yetu, anajua kile tunachokifanya. Kama moyo wako sio safi, bado ulimwengu unakushawishi na unashawishika. Kama maisha yako hayampendezi Mungu, kama moyo wako una kiburi, una dharau, kama moyo wako una uchungu na bado haujasamehe, kama moyo wako, kama moyo wako, kama moyo wako, hakuna jinsi unaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Narudia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Tena anasema amri zake sio nzito. Amri zake sio nzito. Amri ni neno la Mungu. Amri zake ni neno lake. Anasema mkinipenda mtalisoma neno langu, mtalitafakari neno langu na mtaliishi neno langu. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kama hautii ukilifuata neno la Mungu, si rahisi kujaa Roho Mtakatifu. Lakini anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kama neno la Mungu halijajaa ndani yako, ina maana wewe unatenda dhambi na Roho Mtakatifu sio sehemu yako. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wale walioamini, ambao hawana mashaka na Mungu, hawana mashaka na neno la Mungu, wanalipenda neno la Mungu, wanalisoma, wanalitafakari na wanaliishi. Wanaliishi. Na ndipo akasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Pendwa msikilizaji, kwa hiyo huyu mtu ambaye ameokoka, maisha yake ni matakatifu, anampenda Mungu na anamtii Mungu, huyu mtu anastahili kupewa Roho Mtakatifu ili aendelee kumpendeza Mungu na kuyatenda mapenzi yake. Lakini tukaangalia katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8.
Ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 6, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudisha Israeli ufalme? Mstari wa 7 akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Roho Mtakatifu nikasema ni nguvu inayotuwezesha kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni nguvu inayotuwezesha kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Watu wengi wanampinga Yesu kwa matendo yao, kwa maisha yao, wanamkana Yesu kwa sababu hawana nguvu. Hata ingawa wanapenda kumwandama Yesu, wanapenda kuokoka, lakini kwa sababu ya kukosa nguvu wanaona aibu kujitambulisha kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Na jambo hili halikuanzia kwetu sisi, hata Petro alimkana Yesu kwa sababu ya kutokuwa na nguvu. Watu wengi wanaona aibu hata kutembea na Biblia barabarani. Wanaona aibu kuitwa Wakristo. Wanaona aibu kuitwa waliookoka. Wanaona aibu kujitambulisha kwamba wameokoka kwa sababu hawana nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu inayoweza kutupa ujasiri, ujasiri wa kusimama mahali popote na kuambia watu habari za Yesu. Kwa hiyo Yesu anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Mpendwa msikilizaji, tunamhitaji Roho Mtakatifu, nguvu ambayo itatusukuma kuomba, na katika maombi haya tutapata nguvu ya kuendelea kuvua nafsi, kuendelea kuingia katika mavuno, kuendelea kuwaleta watu wakamilifu mbele za Mungu. Tukaendelea kuangalia huyu Roho Mtakatifu, tukajifunza kwamba ni msaidizi, kazi zake, kazi za Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayetusaidia katika mambo yote ya kiungu. Yako mambo mengi ambayo sisi wenyewe hatuwezi, lakini huyu yeye Roho Mtakatifu hutusaidia. Yeye ndiye anayetuvusha katika mapito yote, huyu Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetuokoa na yule mwovu, huyu Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetuonyesha mlango wa kutokea katika majaribu, huyu Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetusaidia katika mambo yote. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtakapopelekwa mbele za mahakama, mbele ya makazi, msifikiri fikiri vile mtakavyojibu, maana wakati huo huo nitawapa majibu, nitawapa neno la kujibu. Na huyu ndiye Roho Mtakatifu, kazi yake ni kutusaidia. Lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha mambo yote. Kuna mambo ambayo mimi nilikuwa sijui, lakini ninapoanza kutafakari nini maana ya jambo hili, Roho Mtakatifu anaendelea kunifundisha. Utafanya 1, 2, 3, utafanya hili na lile, utasoma hapa na hapa. Roho Mtakatifu huyu ndiye mwalimu wangu na huyu ndiye anayenisaidia na mimi kufundisha katika kipindi chetu hiki cha Saa ya Wokovu. Lakini Roho Mtakatifu ni kiongozi. Kila mtu anamhitaji kiongozi, mtu wa kumuongoza katika maisha, mtu wa kumshauri katika maisha ya kila siku ya kwamba hapa nifanyeje. Tunahitaji kiongozi, na kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muombezi, yeye ndiye anayetushauri kwamba mbele huko kuna shida, nenda kaombe. Yeye ndiye anayeweka mzigo wa maombi ndani ya mioyo yetu. Lakini pia tunaambiwa hatujui kuomba. Kwa hiyo bado Roho Mtakatifu ndio huyo huyo anayetuombea. Biblia inasema tunapojazwa Roho Mtakatifu tunanena kwa lugha, tunajaliwa kutamka vile apendavyo Mungu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anatamka lugha anayoitaka yeye.
Na katika kutamka hii huko, Roho Mtakatifu anamwadhimisha Mungu, anamtukuza Mungu, anamsifu Mungu, anamuinua Mungu, anamheshimu Mungu. Lakini Biblia inasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, anatuombea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na nilikutana na swali, nitajuaje kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu? Nitajuaje? Marko 16:17. Marko 16:17.
Marko 16:17, Biblia inatuambia kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ni ishara. Kunena kwa lugha ni ishara ya kwamba wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Lugha gani? Lugha gani? Unanena kwa lugha gani? Lugha gani? Tulisoma katika Matendo 2 mstari wa 37 mpaka wa 39.
Matendo 2.
Yeah.
Matendo 2
Mstari wa 37 mpaka wa 39.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunajuaje kwamba nimepokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Matendo 2, narudia Matendo 2 mstari wa 5, mstari wa 5.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Mstari wa 6, basi sauti hii iliposikiwa, mkutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Okay, sawa. Mstari tulitakiwa tuanzie mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Waliongea kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Lakini hapa tunasema watu walitaharuki kwa sababu walisikia lugha zao. Na kipindi kilichotangulia tulizitaja hizi lugha, zilikuwa nyingi kidogo. Zilikuwa nyingi, kila mtu alisikia lugha yake. Na wakashangaa wakasema ya kwamba hawa watu ni wa Galilaya. Inakuweje tunasikia lugha zetu? Na Petro aliwaambia hawa watu wamejazwa Roho Mtakatifu kama Roho alivyowajalia kutamka. Lakini tunapokeaje Roho Mtakatifu? Hili ndio swali kubwa. Tunapokeaje Roho Mtakatifu? Kipindi kilichopita nilieleza njia 3-4 ambazo watu wanapokea Roho Mtakatifu. Tunaangalia katika kitabu cha Matendo, tunaona watu mbalimbali. Petro alipokuwa akisema nao katika Matendo 10 mstari wa 44 pale na kuendelea, tunaambiwa Yesu, Petro alipokuwa akifundisha. Petro alipokuwa akifundisha, walijazwa Roho Mtakatifu. Hawa watu walikuwa hata hawajaamini. Walijazwa Roho Mtakatifu. Hii ilikuwa ni katika nyumba ya Kornelio. Kornelio, Biblia inasema alikuwa mtu mtaua, mchaji wa Mungu, alikuwa akimuomba Mungu daima na kutoa sadaka. Alikuwa akikusanya watu nyumbani kwake, walikuwa wanaomba, wanasoma neno la Mungu, wanatoa sadaka, na haya ndio yalikuwa maisha ya Kornelio. Lakini Kornelio alikuwa hajaamini. Biblia inasema sala zake na maombi yake yalikuwa kwenye ukumbusho, yaliwekwa kuwa kumbukumbu. Aliwekwa kuwa kumbukumbu. Ukisoma Matendo 10 mstari wa 4 unaweza kuona vile ambavyo Kornelio aliambiwa. Hebu tusomee Matendo sura ya 10 mstari wa 4. Matendo sura ya 10 mstari wa 4.
Mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza
Matendo 10 mstari wa 4.
Yes, Radhi, Matendo 10 mstari wa 4, akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele zangu.
Sala na sadaka zilikuwa zimefika juu, lakini zilikuwa kwenye nyumba ya ukumbusho. Makumbusho, si unajua makumbusho?
Makumbusho.
Vile vitu vya zamani vimehifadhiwa hapo kwa historia ya vizazi vyetu.
Ndio.
Kwa hiyo sala na maombi ya mtu ambaye bado hajaokoka zinakuwa ukumbusho.
Kwenye makumbusho.
Lakini tunaona Mungu alimhurumia kwa sababu alifanya kwa bidii, hakuwa na ufahamu zaidi juu ya Mungu. Kwa hiyo alitumwa malaika. Kornelio alimuona huyo malaika mchana waziwazi katika maono saa 9 mchana. Akamjia akamwambia Kornelio, na ndio akamwambia sala zake, maombi yake yako makumbusho. Lakini alimwagiza atume mtu aende kwa Petro, na akamwelekeza kwamba huyu Petro anakaa nyumba iliyoko pwani. Akamwambia atakuambia ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo wale watu walienda wakafika kwenye hiyo nyumba. Petro alikuwa anaomba huko gorofani, naye Mungu akawa anasema naye kivyake. Na wale watu walipokutana na Petro wakamweleza, wakamwambia Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema wa taifa lote, kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno yako. Huo ulikuwa ni mstari wa 22 wa hiyo Matendo 10. Kwa hiyo Petro aliandamana nao mpaka kwa Kornelio. Alipofika ilikuwa siku ya tatu, inaonekana kulikuwa mbali. Akasema kuomba, akamwambia Kornelio akaanza kujieleza. Siku tatu zilizopita, mstari wa 30, katika saa hii saa 9, yani saa 9 nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa ukamuite Simeon aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simeon mtengenezaji ngozi. Hawa ni Simeon wawili walikuwa wakikaa pamoja karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Kwa hiyo Kornelio anamweleza Petro, mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana, ulioamriwa na Bwana. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Kwa sababu hawa watu hawakuwa Wayahudi, hawa watu Kornelio na hawa watu aliowakusanya walikuwa ni mataifa. Unaona? Kwa hiyo Petro alipokuwa akizungumza nao habari za Yesu, alipokuwa akizungumza nao habari za Yesu, mstari wa 44, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale watu waliotahiriwa, walioamini, wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 44, huwa 46 anasema, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu, na kumwadhimisha Mungu. Mpendwa msikilizaji, hawa walijazwa Roho Mtakatifu wakati Petro anahubiri Injili. Walijazwa Roho Mtakatifu wakati Petro alipokuwa anahubiri Injili. Lakini wengine walijazwa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Matendo 8 mstari wa 14 mpaka wa 17, naomba tusome.
Matendo 8
mstari wa 14 mpaka wa 17.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana. Mstari wa 15, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. 16, kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu.
18.
Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huo, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Alipoona watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo ni halali kabisa kwamba unaweza ukawekewa mikono na ukajazwa Roho Mtakatifu. Na mara nyingi tumekuwa tukifanya hivyo, lakini pia unaweza ukapokea Roho Mtakatifu wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe. Na nilisema ya kwamba wanapewa watu walio na kiu. Yesu alisema kila mwenye kiu aje kwangu anywe, na alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Lakini mimi nilijazwa Roho Mtakatifu bila kuwekewa mikono. Ninakumbuka siku hiyo tulikuwa chuoni na alikuja kule chuoni, tulikuwa tunaita wahubiri mbalimbali wanakuja kufundisha. Kwa hiyo alikuwepo mama mmoja wa kizungu, alikuja chuoni kwenye ibada yetu, kipindi chetu cha dini. Ilikuwa usiku. Tulikuwa tunafanya kati ya saa mbili mbili hivi, mbili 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 kasoro hivi. Kwa hiyo alifundisha, alipomaliza akasema kila mtu apige magoti aombe. Basi na mimi nikapiga magoti nikaanza kusema Baba ninakushukuru, nikashangaa ulimi umekamatwa, nikaanza kunena kwa lugha. Na sasa kwa sababu nilikuwa na kiu na nilikuwa nimeingoja huyo Roho Mtakatifu kwa siku nyingi, nilinena kwa nguvu na ile kitu haikuzimika. Nilisikia raha ambayo sikuwahi kuexperience katika maisha yangu. Na sikujua kwamba kuna siku ninaweza nikaongea habari za Mungu kwa Kiswahili na ninaweza nikaomba kwa Kiswahili. Kwa sababu kila nikianza kuomba naanza ta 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 ta, naanza kunena kwa lugha. Unaona? Kwa hiyo nilianza kunena kwa muda mrefu, kila mimi nikifika kwenye ibada nikiambiwa omba, mimi naanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo waliniacha, wakawa wameniacha tu mimi niendelee kunena kwa lugha mpaka ilifika mahali sasa nikawa nimenena mpaka sasa nimeridhika. Kwa hiyo ninapokuwa mwenyewe ninaanza kuomba, ninanena kwa lugha, ninaimba kwa lugha, na nilipenda sana hii Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila wakati nikijifungia mahali nilikuwa ninapenda kuomba kwa lugha, ninapenda kuimba kwa lugha. Nilifurahia sana. Mpendwa msikilizaji, hauhitaji kungoja uwekewe mikono. Kitu ambacho kinawapa shida ni watu ni kujiunganisha na Roho Mtakatifu. Ukishajifunza ukajua umuhimu wa Roho Mtakatifu na ukajua kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu, kitu kinachotakiwa sasa ni uendelee kuwa na kiu na kutarajia ya kwamba Roho Mtakatifu wakati wowote anaweza kukujaza. Na mara nyingi nimewaambia watu, huhitaji hata watu wakuwekee mikono, huhitaji watu wakuambie nini. Ingia katika chumba chako, anza kumwabudu Mungu. Ukianza kumwabudu Mungu, umeabudu tayari, umezama katika kujiunganisha. Anza kumwambia asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Utashangaa ulimi wako umekamatwa na unaendelea kunena kwa lugha. Kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu ndio itakayokufanya unene kwa lugha. Lakini nikasema hivi, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu, kwa sababu wokovu wetu, ili utu wako wa ndani ujengwe na kuimarika, lazima ujizoeze kuomba katika Roho Mtakatifu. Na kipindi kilichotangulia nilisema ya kwamba mtu akinena kwa lugha, Paulo alisema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14, anasema anayenena kwa lugha anajijenga nafsi yake. Anayenena kwa lugha anajijenga nafsi yake. Ili ule utu wako wa ndani ujengwe, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kukomaa kiroho. Unajua watu wengine hawana hata ujasiri wa kumpinga shetani. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Atawakimbia.
Ninakumbuka nilipokuwa sijajazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa nikisikiliza hadithi za wale watu waliookoka walionitangulia wakisema, nikasema kwa jina la Yesu. Sasa mimi nikisema kwa jina la Yesu, yani naiona nyepesi, naiona kama haiwezi kuumba kitu, haiwezi kufanya kitu. Sasa nashangaa vitu vinaumbikaje kwa kusema tu kwa jina la Yesu. Nguvu ya kumjenga huyu mtu wa ndani ili awe na mamlaka ya kumpinga shetani Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hii inapatikana kwa kujizoeza kunena kwa lugha. Unajijenga nafsi yako ifikie mahali ya kwamba nafsi yako inakomaa, unakuwa mwenye nguvu. Yule mtu wa ndani anakomaa, anakuwa thabiti, unakuwa mwenye nguvu ambaye unaweza kuzitenda kazi za Mungu. Ukisoma katika Luka 19 unaweza ukashangaa kwamba mitume walishangaa. Luka 10 mstari wa 19. Mitume walishangaa. Walikuja wakamwambia Yesu, yani tunashangaa hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yani ile kitendo cha kumwambia pepo kwa jina la Yesu toka na akatoka, wanafunzi wa Yesu walishangaa sana. Lakini hawakujua ya kwamba Yesu alikuwa pamoja nao, maana aliwatuma kwenda kila mahali ambapo walikusudia kwenda. Kwa hiyo ile nguvu na yale mamlaka ya kuzitenda kazi za Mungu yanatokana na mtu yule wa ndani kuwa amejengwa na anakuwa amejengeka kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapohusianisha maombi na mavuno, tunapohusianisha maombi, mavuno na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yeye ndiye anayesimama hapo katikati ya maombi, katikati ya mavuno, na ndipo kazi za Mungu zinatendeka. Ndipo kazi za Mungu zinatendeka. Kwa hiyo hakuna jinsi tunaweza kuleta mavuno kama hatutaweza kuomba katika Roho Mtakatifu. Kama hatutaweza kuomba katika Roho Mtakatifu. Tunatakiwa tujue jinsi ya kumtumia Roho Mtakatifu. Jinsi ya kumtumia Roho Mtakatifu. Kumtumia Roho Mtakatifu ni kukaa pamoja naye muda wa kutosha magotini. Ukikaa pamoja na Roho Mtakatifu muda wa kutosha magotini, katika maombi utajifunza vitu vingi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kadri unavyojizoeza kuomba kwa lugha, kadri unavyojizoeza kuimba kwa lugha, utajikuta ya kwamba wewe ni mwenye nguvu, wewe ni jasiri, hauogopi pepo, hauogopi shetani, hauogopi mchawi, na unajua yale ambayo Mungu ametukirimia. Unajua yale ambayo Mungu ametukirimia. Kwa hiyo unaona Paulo anasema mimi nanena kwa lugha kuliko watu wote, lakini katika mkutano ninapenda kufundisha. Au anatumia neno kuhutubu, yani kuzungumza kwa lugha ile ambayo kila mtu anaweza kuielewa. Lakini anasema ninapokuwa mwenyewe ninaomba kwa lugha, ninajenga yule mtu wa ndani. Ninajenga yule mtu wa ndani. Mpendwa msikilizaji, huu ndio umuhimu wa kuomba kwa Roho Mtakatifu. Huu ndio umuhimu wa kumuhitaji Roho Mtakatifu na kumpa nafasi katika maombi yetu. Nikupe nafasi mpendwa msikilizaji. Nimeongea mengi juu ya huyu Roho Mtakatifu, na inawezekana umeelewa, inawezekana hujaelewa, inawezekana una changamoto na hujui majibu yake, hujui ufanye nini. Nikupe nafasi, una swali, una shauri, una cha kuongeza kuhusu Roho Mtakatifu? Karibu.
Asante sana msikilizaji wa Shalom FM, tupigie simu yako kupitia 0768973000. Kama una swali, karibu sana, uliza swali lako hapo kupitia 0768973000. Wakati nambari za ujumbe mfupi ni 0768574632, nambari za ujumbe mfupi. Kumbuka ni saa ya wokovu ni sasa. Kama una swali kuhusiana na summary ambayo pia mama ameweza kuitoa hivi punde tu, karibu uliza swali lako moja kwa moja. Laini ya kutupigia 0768973000. Nikianza na ujumbe mfupi, anasema Shalom mtumishi, je, Roho Mtakatifu hukaa kwa watu wote au anakaa kwa wale walio muamini Mungu? Naitwa Grace, yuko Mianzini.
Nimesoma katika hilo andiko, ukinipenda utazishika amri zangu.
Amri zangu.
Silo hata wewe utaweza kujibu. Nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine, ndiyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wanampokea wale ambao wameokoka na mioyo yao iko safi.
Asante. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo,
Tunazungumza na nani kutokea wapi?
nazungumza na Janet kutoka Kisongo.
Kutoka Kisongo. Janet, karibu sana.
Asante. Samahani, nilikuwa naomba kuuliza mimi sijui ni Roho Mtakatifu au nini, maana kuna wakati naomba na unakuta labda naomba na kwa machozi, alafu kuna lugha inakuja tofauti, yani inakuja, lakini ninapoomba na sielewi ninaomba nini, unakuta sielewi naomba nini, lakini kuna lugha inakuja na kuwa niomba,
Alafu unaiogopa hiyo lugha.
siogopi, ila najikuta tu naomba, lakini lugha ambayo sielewi.
Of course.
Lakini kuna wakati walishasema kwamba wakati unanena kwa lugha unakuta hicho kitu unachokiomba kwa lugha tayari wewe unajua ni nini unaomba. Sasa sijui, na mimi unakuta sielewi hicho kitu naomba, lakini unakuta tu moyo wangu mdomo unaomba, naomba tu, naomba kupitia hiyo lugha.
Nimesema ya kwamba aliwajalia kuzungumza kwa lugha nyingine, lugha nyingine. Sasa kama ukiomba Kiswahili au ukaomba Kikwenu, hiyo sio lugha. Maana Kiswahili unakielewa. Lugha ya kwenu kama ni Mchaga ni Kichaga unakielewa. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nanena kwa lugha kwa sababu ninaomba Kichaga. Lazima uombe katika lugha usiyoifahamu. Sasa kama unaanza kuomba unasikia machozi, unaanza kunena kwa lugha, hebu kuwa na muda wa kutosha basi unene kwa hiyo lugha mpaka iende ibadilike, upewe lugha nyingine. Utaanza kusikia badiliko fulani, maana utasikia furaha, utasikia amani. Na unatakiwa ujizoeze kuomba katika lugha, sio ile ya kubipu unasema ta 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 ta, unakatisha maombi. Jizoeze. Ukianza kunena kwa lugha, hebu tumia hata saa nzima umwachie Roho Mtakatifu aombe kwa hiyo lugha. Kesho tena tafuta muda, au ilikuwa asubuhi au mchana, usiku tena tafuta mahali pa utulivu, anza kuomba, anza kunena kwa lugha. Baada ya wiki moja utaniambia kile ambacho kinatokea.
Kwa hiyo unataka kuniambia lugha ukiomba unakuwa unaelewa nini unachokiomba?
Uelewi?
Okay, sawa. Hapo nimekuelewa. Maana kuna lugha inakuja, ninaomba kwa lugha kabisa, yaani hiyo lugha inakuja ni lugha ya tofauti na Kiswahili.
Kabisa, ndio.
Tofauti na Kiswahili. Lakini sasa shida ni kwamba ni hapo nimekuelewa kwamba kuna wakati inakuja na kuna wakati unakuta labda ninaomba kitu kwa uchungu inakuja. Kuna wakati nikiomba haiji kabisa.
Sasa wakati imekuja, hebu ishikilie hapo hapo, endelea kuomba. Kwa sababu shida watu wengi wanaopata, wanataka kuelewa kile wanachokiomba.
Ni kweli.
Wanataka kujua ninaomba nini, kwa nini hii ninatamka haya maneno, haya maneno yana maana gani? Yaani wanarudi kwenye akili zao, wanataka kutumia akili zao kwa habari ya mambo ya mbinguni. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu anadhihirika kwa kunena kwa lugha. Ishara ya kwamba umejaa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha.
Ndiyo.
Sasa lugha gani Biblia inasema unaweza kunena kwa lugha ambayo huyo Roho Mtakatifu anakujalia kuitamka? Kwa hiyo kazi yako ni kutamka tu. Kutamka tu kile ambacho kinakuja katika ulimi wako, sio katika fahamu zako, katika ulimi wako.
Ndiyo.
Lakini unaona ya kwamba Roho Mtakatifu ndio mwanzo wa huduma zote na karama zote. Sasa ukijizoeza kunena kwa lugha kwa muda mrefu, kuna wakati utashangaa unanena kwa lugha alafu unaanza kutafsiri kile ulichokinena. Na hapo nafikiri utafurahia zaidi.
Amina.
Kama ni maombi Roho Mtakatifu alikuwa anamwadhimisha Mungu, utashangaa umemwadhimisha kwa lugha, ghafla inabadilika, unaanza kuongea Kiswahili yale ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anayatamka. Lakini sasa shida ni ya kwamba
Alafu kitu kingine mtumishi, sisi tunasaga makanisa ambayo Wakati mwingine Roho Mtakatifu watu huwa wanao, lakini wako kama vile wana vizuizi fulani kwamba kanisa fulani au dhehebu fulani haliwaga halineni kwa lugha. Sasa unakuta wakati tunaomba, mimi hiyo lugha inakuja, alafu ikishakuja kuna wakati inafika mahali inakata, yaani najikuta kama vile
Inabidi uizimishe, unaizimisha zimisha nisije nikasikika, nisije nikaonekana mimi ni wa dini ile. Unajua Biblia tunaposoma juu ya Roho Mtakatifu hakuna mahali tumesoma juu ya dini ya mtu wala dhehebu. Tuliambiwa wale walioamini walikuwa mahali pamoja, waliomwamini Yesu. Kwa hiyo ukishamwamini Yesu ukahakikisha maisha yako ni masafi, unaruhusiwa. Sasa kama kwenye imani yenu hiyo hiyo dini yenu watu hawaelewi, wanashangaa shangaa hizo lugha, wewe jifungie ndani, anza kuabudu, nena kwa lugha tani yako. Ukifika kule kwenye dini unajua jinsi hata ya kucontrol ili uendane na wale watu. Ukitoka hapo endeleza gurudumu lako. Itafika mahali itabidi utafute mahali ambapo una uhuru wa kunena kwa lugha.
Utakuwa huru zaidi.
Una uhuru wa kunena kwa lugha.
Nashukuru.
Amen.
Asante.
Aya, asante.
Amina.
Huyu mwingine anasema shalom hapo studio, nina swali kwa Mama Jeni, lazima ninene kwa lugha ndo nijulikane nina Roho Mtakatifu?
Sio ujulikane. Ni lazima unene kwa lugha ili ujijue. Kwanza ujijue, kwa sababu Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya watu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yangu mimi, ili nikue kiroho, niwe thabiti katika imani, niweze kutenda kazi za Mungu. Ni lazima niwe na hii nguvu ya kunisaidia kuomba, niwe na hii nguvu ya kunishauri ninapopita katika mambo magumu. Ni kwa ajili yangu. Sasa ili ujijue, ujihakikishe kwamba umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, ishara ya kwanza na ya lazima ni lazima unene kwa lugha. Kwa kama huneni kwa lugha, tafuta unene kwa lugha.
Asante. 0768973000, tupigie simu yako hapo, uliza swali. Ujumbe wako pia anasema Bwana Yesu asifiwe, nimekuwa nikiomba yale maombi yasema na siku yako. Siku moja wakati anaomba alijikuta ananena kwa lugha, akahisi furaha ya ajabu, akajikuta anacheka. Anauliza, je, hiyo inamaanisha nini?
Unajua kwa nini ninacheka? Kwa sababu tangu saa 8 ile nilikuwa naongea kitu hicho hicho, ya kwamba kama ulisikia lugha yako imebadilika na ukaanza kusema kwa lugha, maana yake ulibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Alafu yani Roho Mtakatifu akikujaa sio siri, kwa sababu anakuja na amani fulani, anakuja na furaha fulani ambayo haiko kabisa huku duniani. Yaani unafikiri umeshahamia mbinguni. Yaani wala hutauliza kama huyu ndiye Roho Mtakatifu. Tayari ndani yako utashangilia kwamba nimejazwa Roho Mtakatifu. Sasa kinachotakiwa, watu wengi akishajaa mara moja anaishia hapo, haendelei. Unahitaji kuchochea, kuchochea, kuchochea. Kuchochea maana yake lazima ukae katika uwepo wa Mungu, uabudu, uombe, usome neno la Mungu. Hapo utakuwa unamlisha Roho Mtakatifu, utakuwa unamlisha Roho Mtakatifu ili aendelee kutenda kazi ndani yako.
Asante. Huyu hapa anasema kunena kwa lugha kunafundishika. Anaitwa Godson Lumato kutoka daraja 2.
Mimi sielewi hilo swali. Wewe unalielewa?
Sijaelewa kwamba na yeye anamaanisha kwamba linafundishika. Yaani
Yaani umfundishe mtu jinsi ya kunena kwa lugha.
natumai ndivyo alivyokuwa anataka kumaanisha.
Au kuna unaweza ukaibiaibia kwamba ukisikia Kivuyo ananena kwa lugha anasema raka baba bobo raba, na wewe unaiga raka baba bobo.
Unaigilizia.
Hakufundishiki. Biblia inasema kadri Roho Mtakatifu alivyoajalia kutamka. Kama anayetamka hiyo lugha ni Roho Mtakatifu, unawezaje kumfundisha mtu kutamka Roho Mtakatifu? Lakini Roho Mtakatifu anafundishika. Unamfundisha mtu juu ya Roho Mtakatifu. Lakini habari ya kunena kwa lugha ni juu ya mtu na Roho Mtakatifu. Unaweza ukamwombea ukamwekea mikono akajaa, lakini huwezi kumfundisha jinsi ya kunena kwa lugha.
Asante. Kuna maswali mawili hapa. Anasema Roho Mtakatifu inaweza kumjia mtu mchafu. Sijajua ni mchafu kivipi, kwa upande gani?
Mchafu ni mchafu, maana yake ni maovu, makosa na dhambi.
Aha.
Huo ndio uchafu.
Sawa.
Sasa kama Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, alafu nitamwomba Baba awape Roho Mtakatifu. Sasa kama huyu mtu hajashika roho na hajashika neno la Mungu anajazwaje? Ina maana ya kwamba tumesoma katika Matendo 10 kwamba wale watu waliokuwa wamekusanywa pale na Kornelio, Petro alipokuwa anafundisha, kuna jinsi ambavyo walianza kuchomwa mioyo yao, kila mtu akaanza kuyajua makosa yake, akaanza kuyajutia makosa yake, na ilikuwa rahisi Roho Mtakatifu kuwashukia.
Haiwezekani.
Lakini kama umekomaa kwamba mimi dhambi zangu siachi, nitazishikilia, jamani, hakuna jinsi unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu.
Anasema shalom, nilinena siku ya kubatizwa ya kuzamishwa haijaendelea, ila natamani sana, nifanyeje?
Ina maana alipotoka kwenye maji basi hakuwa na mahali pa kuchochea jamani. Ninasema hivi, Biblia inasema, Yesu anasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine atakaa nanyi. Huyo Roho Mtakatifu anakaa hapo anasubiri umpe kazi. Unajua msaidizi Kimaro, Kivuyo, wewe hujaoa.
Kivuyo
Ukioa mke wako ni msaidizi. Ina maana ya kwamba anatakiwa akusaidie shughuli. Kama hutamwambia nisaidie hiki, nisaidie hiki, si atakaa tu.
atatulia
Kama vile hayupo yani. Yaani akikaa kwenye kile kiti pale kwenye kochi, yeye anaangalia TV tu.
kama yupo.
Anasubiri Kivuyo mwambie, jamani mpenzi wangu, leo ninatamani 1 2 3 4.
Haleluya.
Unakaa naye mnasema utanisaidia hili, nahitaji msaada. Sasa wewe humwambii chochote, yeye atakaa kwenye kile kiti, akisikia njaa atanyanyuka, ataenda atapika. Mwingine anaweza kala hata asikubakizie. Sasa ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Kama wewe ulijaa na humtumii, humpi kazi ya kukuombea, humpi kazi ya kukushauri, Roho Mtakatifu nisaidie, nishauri katika hili, sielewi nifanye nini. Roho Mtakatifu nitie nguvu. Roho Mtakatifu ninakupenda na ninakuhitaji katika maisha yangu. Kweli atakaa tu. Na watu wengi wamemfanya Roho Mtakatifu amekuwa kiwete, amekuwa kiziwi, amekuwa bubu, amekuwa kilema, maana hahusishwi na kitu chochote.
Chochote. Sawa, dakika zetu zimetukimbia. Kuna mtu hapa anauliza swali ambalo anasema kunena kwa roho, kunena Roho Mtakatifu kunaandikika kwenye message.
Andikikaje? Hebu andike hicho kitu anachotaka nimuelewe.
Sawa.
Ninaomba mpendwa msikilizaji, una swali, unataka ufahamu zaidi juu ya Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie message au unipigie simu kwenye simu yangu, maana hapa muda umeisha. 0745 97 90 40, 0745 97 90 40.